Chomoza, a hub of hope.
Great time, great moment na ndugu zangu hapa kama unavyoniona ndani ya Chomoza TV leo nimepata bahati na fursa ya kipekee zaidi kukutana na hawa ndugu zangu. Ukiwatazama kwa maumbo ni wadogo sana, lakini imekuwa na kila sababu ya mimi kuwa nao leo hapa kwa ajili ya kile kikubwa ambacho wamekibeba ndani yao. Natumaini sura hizi sio ngeni na pengine unajiuliza nimewaona wapi? Labda nikukumbushe tu umeona kule ambapo huwa tunashinda sana busy kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, pengine YouTube, umepata wasaa wa kuwatazama na kuona kile ambacho wanafanya. Hawa ni waimbaji, lakini ni wadogo sana kwa umri, lakini wadogo pia kwa maumbile, lakini kitu ambacho wanakifanya ni kikubwa sana. Hiyo ni sababu ya mimi kuwa nao hapa kwa siku ya leo, kushare nao mambo kadha wa kadha ambayo naamini wewe atakubariki ambayo unatazama kwa muda huu na utapata kujifunza kutokea kwao. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Harmony.
Harmony.
Ndiyo.
Sawa. Wewe unaimba sauti ya ngapi? Ama unafanyaje? Unapiga gitaa, unaimba, unapiga drums?
Mimi naimba sauti zote, ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na mimi napiga gita, gita solo, gita bass na drums na keyboard.
Vyote hivyo unapiga mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo kaka.
Umetisha sana. Weka tano.
Ndiyo.
Sawa, ninaye mwingine hapa, huyu ndo Toru Master kwenye timu. Unaitwa nani?
Naitwa Ben Power.
Ben Power. Wenyewe wanakuita Shikamo.
Ndio hivyo tena.
Kwa nini wanakuita Shikamo?
Sijui ni mzee kanipa jina hilo, mwalimu wetu.
Mwalimu wenu kakupa jina.
Kawaida yake anakuwa anapana majina tu kiholela. Unajua huyu tayari anamuita Kimbangu.
Okay.
Mambo kama hayo tu.
Sawa. Shikamoo limekuja kwa sababu unavunja sana. Mwalimu nimeongea naye ananiambia, huyu mtu ni hatari.
Sifa kwa Mungu.
Sifa kwa Mungu.
Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Upo vizuri?
Kwa vizuri.
Tunaye Chali hapo. Mzee wa kukomesha kabisa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jospe.
Shospa.
Ndiyo.
Upo vizuri kabisa.
Ndiyo.
Wewe unafanya nini? Unaimba au unafanya nini?
Naimba, napiga drums.
Unapiga drums.
Ndiyo.
Hatari. Hapa wamejaa watu noma na nusu. Kila mtu ana vitu viwili ambavyo anavifanya. Wewe unafanya nini?
Naimba pia napiga drums na guitar bass.
Sawa. Kwako wewe nakusalimia kwa utofauti. Tugusie kidogo. Tupe radha. Piga soro tuisikie. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Christophe Solo.
Christopher Sulu.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Upo vizuri? Wewe unaimba au unapiga gita tu peke yake?
Ninaimba, napiga gita, keyboard, drums, guitar, bass,
Yote.
Sawa sawa. Bwana, huu ndo ugeni ambao nipo nao leo studio hapa Chomoza TV, na nikasema utakubariki sana kama ukipata kusikia machache kutoka kwao, lakini kusikia vipaji ambavyo watoto hawa wanavyo, na pengine we mzazi unatazama muda huu, una watoto ambao wana kipaji ama una mtoto ambaye ana kipaji unakifungia. Hili litakuwa kwako darasa. Tukasema lazima tuzungumze nao upate kujifunza kutokea kwao na usikie mengi kutokea kwao. Naamini kuna kitu utaongeza katika safari yako ya malezi ya watoto wako, lakini kama mtoto pia au kama kijana hautakatia tamaa ile ndoto kubwa ambayo unayo kupitia kipaji chako. Tupigeni kitu kwanza, watazamaji wajue kwamba mmefika studio. Tupate wimbo mmoja hivi mzuri zaidi. Kwanza mnaimba wimbo wa nani? Mtaimba wimbo wa nani?
Wa Rehema Simfukwe.
Wa Rehema Simfukwe. Unaitwaje?
Naitwa Chanzo.
Chanzo.
Chanzo. Kwa hapa tupo tayari kusikiliza Chanzo ya Rehema Simfukwe ikifanyiwa cover. Kwa umoja wenu nyewe mnaitwaje?
Si tunatembea kwa jina la mwalimu wetu Habakuki Faraja.
Okay, Habakuki Faraja.
Tukiitwa kwenye stage wanamuita mwalimu wetu alafu tunapanda sote.
Ni Habakuki. Sawa, mwalimu mtapata nafasi ya kumsikia hapa, sawa, na yeye akizungumza kuhusiana na maono haya makubwa ambayo anayasimamia. Kwao ni Habakuki Faraja team,
Ndio.
Ndiyo.
au sio?
Ndio.
Sasa mnaenda kutupa wimbo wa kwake Rehema Simfukwe, Chanzo, ukifanyiwa cover na Habakuki Faraja team. Twende kazi.
Nimejifunza Kudhiliwa na kufanyikiwa, katika yote wewe bado ni Mungu. Ninajua kushiba na kuwa na njaa, katika yote wewe bado ni Mungu. Na ujua udhaifu na kuwa na afya, katika yote wewe bado ni Mungu. Ninajua kupendwa na kukataliwa, katika yote wewe bado ni Mungu. Acha upepo na uvume, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya. Wewe ni chanzo cha haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Wewe ni chanzo cha uhai.
Haleluya.
Hallelujah.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Wewe, wewe,
Wewe ni chanzo cha uhai.
cha uhai wangu nakuinua. You deserve our praise, Lord.
Kuinua, kuinua.
Wewe ni chanzo, wewe, wewe.
Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo, wewe ni chanzo.
Cha uhai wangu.
Cha uhai wangu.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Wewe ni chanzo.
Wewe ni chanzo cha uhai
Hey, nakuabudu, nakuabudu.
na kuabudu, na kuabudu.
Wewe, wewe, wewe.
Wewe chawai, chawai, chawai.
Hey,
Na kuabudu Yesu, na kuabudu Baba.
nakuabudu, nakuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Oh, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Wewe ni cha
Hallelujah. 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 Nakuabudu, nakuabudu. Wewe ni chanzo, wewe ni chanzo, wewe. Hallelujah. Wewe ni chanzo.
Wow.
Nakuabudu, nakuabudu.
Yes. Yes, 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 yes.
Come on.
Wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Wow, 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 wow. Wow.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes.
Wewe ni chanzo
Bwana, ni vibe la kutosha na ni sifa na utukufu kwa Mungu kwa ajili ya vipawa hivi vikubwa sana ndani ya watoto hawa wenye umri mdogo na maumbo madogo, lakini kitu ambacho wana produce, naamini hata wewe ambaye sasa hivi unatazama, mwili unakusisimka, alafu hisia, akili, vyote vimehama, vinahamia katika kile ambako sisi tunakifanya hapa studio. Ni cover ya wimbo wa kwake Rehema Simfukwe, Chanzo, ukifanywa na Habakuki Faraja Team. Vijana wadogo, lakini walichokifanya ni kitu kikubwa sana. Hongereni sana.
Asante sana.
Asante baba.
Huwa mnachukua muda gani kujifunza nyimbo hizi ambazo nyie mnaziimba? Na ukiangalia hizi nyimbo sio za kwenu, ni za waimbaji wengine. Mnachukua muda gani mpaka wote kuweza kujua, kuzikariri, lakini kuweza kuziimba vizuri?
Tuseme kwanza tunashukuru Mungu kutupa mzazi mzuri, sababu mpaka tunafikia hapa alifanya gharama kubwa kutufunza, kutuelekeza namna ya kufanya ili kwamba tufikie hapa tulipofika. So tunamshukuru Mungu sana sababu haikutukula wakati mwingi sana kwa kujifunza haya mambo, sababu tulikuwa na mtu ambaye ana ujuzi, pia alijaliwa neema na Mungu kupewa kipawa cha kufundisha vizuri. Ni hivyo tu.
Mwalimu nyie aliwapataje pataje? Kwa sababu mpo wengi, nyie ni baadhi tu ya timu ambayo mnawakilisha wenzenu. Mwalimu aliwapataje pataje? Ama nyie ni ndugu?
Hapana, unaona Waswahili ndo wanasema eti panapo nia pana njia.
Panapo nia pana njia.
Unajua tulianza tukiwa wadogo. Na wengi wetu kama mimi hapa tulianza tukiwa wadogo sana umri huu.
Umri huo hapo. Wewe ulianza ukiwa na umri kama huo.
Yes.
Okay.
Sasa tulipoendelea hivyo, wengine wanaona tunachokifanya, wanaona wajiunge. Sasa tukaenda tunaongezeka namna hiyo, so tumekuwa zaidi ya 200 kwa leo.
Sasa hivi mpo 200.
Ndio.
Timu ya Habakuki Faraja mpo 200. Na wote ni watoto.
Ndio. Ndio.
Wote ni watoto.
Ndio, lakini pia kuna watu wazima, kuna wazazi.
Okay. Okay.
So tuna kikundi cha watoto na cha watu wazima.
Kuna watu wazima. Kwa mkijumlishwa wote kwa pamoja ndo 200.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa watoto pekee yenu mpo wangapi?
Watoto peke yetu tuko 140.
Aise, hongereni sana.
Ndio.
Wewe mwalimu alikupataje? Kwa sababu wewe ndo mkubwa hapa, naona una uwezo wa kulisemea hili vizuri. Mwalimu alikupataje wewe? Ilikuwaje mpaka ukaingia mikononi mwa mwalimu?
Mwalimu zamani alikuja kuimba kanisani kwetu.
Okay.
Akaambia mchungaji ana maono ya kufungua kikundi cha watoto wanaoimba.
Mm. Mm.
So hapo kanisani kwetu tulikuwa waimbaji kwenye kwaya ya watoto.
Mm.
Sasa akanichagua mimi, sijui kwa nini.
Mm.
Nafikiri ilikuwa ni mpango wa Mungu, akanichagua mimi.
Okay.
Tukaanza nikiwa mdogo sana, nilikuwa sijajua chochote.
Okay.
Lakini kwa neema ya Mungu leo nimefikia hapa.
Okay. Na wewe unaimba ama kuna vitu vingine unafanya?
Mimi naimba, lakini pia amenifundisha kupiga drums na guitar bass.
Mm. Okay. Lakini ulivyojiunga na mwalimu ulikuwa unaimba tu peke yake.
Nilikuwa naimba na sikuwa naimba vizuri.
Okay. Na ulikuwa unapiga vyombo vya muziki.
Hapana.
Ah, hatari. Mzee wangu wa kupiga vyombo vyote. Wewe ndo unapiga vyombo vyote, si ndio?
Ndio.
Uliwezaje kujifunza na nani alikufundisha? Ama mwalimu anafahamu vyombo vyote na alikufundisha? Kwa sababu mpo wengi nyie. Anawezaje kumfundisha kila mtu mpaka ajue? Au wewe ulikuwa unajua?
Hapa mimi sikuwa ninajua.
Okay.
Najua tuko hapa wote, kuko wale ambao walijifunza wenyewe na kuko wale walijifunza katikati ya wenzao.
Mhm. Mm.
Mimi binafsi nilijifunza mwenyewe.
Mm.
Jifunza mwenyewe. Ndio maana nilikuwa na Mungu akanipatia akili, mwalimu wangu akanifundisha vyote kulimoya na nikaviweza.
Mm. Mm. Kwa hiyo unapiga solo vizuri kabisa.
Ndio kabisa.
Mimi nionyeshe hapa, njoo huku. Njoo huku. Wewe wa solo njoo huku. Nionyeshe hapa kidogo. Usa kidogo, usa kidogo tusikie. Usa kidogo. Unapiga nyimbo gani tuambie?
Kwanza hapa pamoja nimbe.
Unapiga wimbo gani? Mm. Ah, piga tu. Tukusikie. Ah. Inatosha, inatosha. Sebene fulani hivi. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Upo vizuri?
Ndio, ndio.
Eh? Wewe unapiga tu, unapiga, sogea huku karibu, sogea hapa karibu yangu. Wewe unapiga tu muziki, si ndio?
Na ninaimba me sio zaidi. Sijajua kuimba, sijajua.
Hujajua kuimba zaidi.
Me ndajua tu kwa mpango ya Mungu.
Ila wewe
Ndajua tu.
Sawa. Utajua tu. Na mimi nakwambia utajua tu. Sawa?
Asante.
Lakini kwenye vyombo huku upo vizuri.
Yes.
Unapiga gitaa na nini?
Gitar basse, niko mwalimu wa gitar solo, ninafundishaka na mimi.
Mhm. Unawafundisha wenzako? Ah, wote unawafundisha wewe.
Nafundisha. Na kuna wengine pia ninawafundisha.
Wewe nani kakufundisha?
Yeye mwalimu wetu.
Kwa hiyo kakufundisha umejua vizuri na unafundisha wengine.
Na mimi nimefundisha wengine, nina wanafunzi Kongo, niliwaacha nikakuja huku.
Sawa. Umegusia swala la Kongo. Watanzania wanaweza wakasema, watu mbona tukuwaona muda mrefu, eti kiongozi. Watanzania wanaweza wakajiuliza, mbona watu tukuwaona muda mrefu? Nyewe wenyeji wa wapi?
Sisi ni Wakongomani.
Okay.
Tumetokea Kongo, tumekuja huku Tanzania kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Mm. Okay.
Tumekuja kabisa kikazi.
Okay, karibuni sana. Sisi tumewapokea bwana.
Asante sana.
Asante sana.
Kuna wimbo wenu ule mmoja na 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 na. Unaujua huo wimbo?
Bana Kongo to simba na maboko, Kongo elonga.
Bwana, twende basi. Kamata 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 gitaa hapo. Wimbo wenu huo bwana. Kamata hapo. Twende tusikie mavoko.
Panda moja.
Banana Congo.
Bana Kongo to simba na maboko, Kongo elonga.
Bana Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga.
Ah, bana Kongo to simba na maboko, Kongo elonga.
Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga.
Oh, bana Kongo to simba na maboko, Kongo elonga.
Kongo tosimba na maboko.
Tolonga e shama, tolinga e, ah, tolonga e Kongo, tolingana, ah, tolingana, tolingana, ah, tolingana e, oh, tolingana e, oh, tosimba na maboko, tosimba na maboko. Ai,
Hey!
ah,
Hey!
ai, onane, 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 zita, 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 ai.
Yes.
Yeah.
Bora tolingana e Kongo. Yelele, yelele tolingana e. Ah, tolingana e. Ai, tolingana e, tolingana e, tolingana e. Ah, tolingana e, tolingana e, tolingana e. Ah, tasimba na maboko. No, no, no. Ai, tosimba na maboko.
Yeah!
Tosimba na maboko. Ai, seke seke ridata. Ai. Ah.
Yeah!
Obinaka wapi eh? Ah.
Piga solo.
Ziza. Ah.
Hey! Bwana ni vibe juu ya vibe, ni vibe juu ya vibe. Sisi tunaburudika humu ndani. As I told you kwamba hawa vijana mkiwatazama ni wadogo, lakini wana package kubwa sana ya kile ambacho wanakifanya. Ndani ya Chomoza TV leo ni burudani fulani hivi ambayo imenyooka, yani ni hatari. Vijana wamependeza, lakini licha ya ujana wao mdogo, wana vitu vikubwa ambavyo ndani yao wamevibeba vikubwa sana. Mimi na enjoy na natumaini wewe ambaye unatazama muda huu una enjoy, uraramiki, ulahumu kupoteza bando lako, lakini una enjoy kile ambacho vijana wanakifanya. Hongereni sana ise.
Asante
Asante sana.
Unajua wenyewe ni moto.
sana.
Mna nyimbo zenu ambazo mmetunga kama nyie, kama team Habakuki Faraja, mmetunga wenyewe, mnasema hizi ni nyimbo zetu, pengine mmeingia studio ama mnaua mnaziimba live tu.
Tuna nyimbo, ndio tuna nyimbo.
Mna nyimbo ngapi?
Tuna album 3.
Mna album 3.
Tuna nyimbo, ni nyimbo nyingi sana.
Mna nyimbo nyingi sana, okay?
Zingine hatujarekodi lakini ni nzuri sana.
Okay.
Tuna album 3.
Mna album 3.
Ndio.
Hatari. Humo ndani na wewe umeingia humo, ndio maana wanakuita shikamoo. Humo ndani na wewe umetisha humo.
Humo ndani Mungu amesaidia.
Mzee wa gitaa, nipe tano.
Asante.
Umetisha sana.
Yes.
Tupeni kionjo kidogo cha wimbo wenu ambao mmeuimba, au moja kati ya nyimbo zenu nyingi ambazo mnazo. Tupeni kionjo kidogo kwa sababu vibe limekuwa vibe, na mimi sitaki kumnyima mtazamaji ambaye anatazama vibe hili, kwa sababu naamini huko alipo ana enjoy kututazama. Tupeni kionjo kidogo.
Hatuna tena ya kusema, tumeishiwa. Akili zangu zimefika mwisho kabisa. Hatuna tena ya kusema, tumeishiwa. Akili zetu zimefika mwisho kabisa. Mungu ko mkubwa, Mungu ko mkubwa, Mungu ko mkubwa, Mungu ko sei, hatuna tena
Hatuna tena vya kusema, tumeishiwa.
vya kusema. Akili zetu zinafika mwisho, fika mwisho.
Akili zetu zimefika mwisho kabisa.
Hatuna tena vya kusema,
Hatuna tena vya kusema, tumeishiwa.
vya kusema. Akili zetu zinafika mwisho Baba.
Akili zetu zimefika mwisho kabisa.
Oh, Mungu ko mkubwa.
Mungu ko mkubwa, Mungu ko mkubwa,
Oh, uko mkubwa Baba, uko mkubwa Baba, Baba.
Mungu ko mkubwa, Mungu ko mkubwa.
Huu wimbo unaitwaje?
Hatuna tena vya kusema
Ni moja kati ya wimbo ambao umesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hapa Tanzania.
kabisa.
Mmepata wasaa nyie kuambiwa bwana, sisi tushe kuwaona mkiimba wimbo wenu ule.
Ndio, ndio.
Nyie mnajisikiaje mkikutana na watu wanasema tunawajua? Wakati nyie mpo Kongo huku Tanzania.
Unajua kuna ka short video ambako kametembea.
Kaimba ndugu yangu hapa. Mie njo kale kakondoka kidogo.
Tupe kidogo.
Asante.
Tupe kidogo, tupe kidogo.
Mie njo kale kakondoka kidogo. Yesu weke kalipoteage katuma uache 99 wende katafuta. Uko mkubwa Bwana, uko mkubwa. Adamu akaenda jifichika kawaza uko namuona, kumbe uko tu mkubwa. Ikatuma bakazala mamake na mamangu, juu tulijua kosha sema gisi na mindakuwa baba, na minakuwa nikutumikie baba.
Hatari sana.
Pale ni sawa. Sitabaki. Acha nianze.
Mungu hawezi kukuacha.
Tumekuwa sitabaki.
Okay. Let's go.
Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa niko muda tu, ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai. Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa niko muda tu, ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai. Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Silalamiki wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa. Imani yangu iko kwenye kipimo, najua nitapita tu. Sitamani ya wengine wala sijilinganishi, najua wakati wangu upo, siogopeshi na mapito ninayoyapitia, na mwamini yule aliyeruhusu nipite, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Sitabaki kama nilivyo, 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 sitabaki kama nilivyo,
Oh, say, sitabaki kama nilivyo.
Sitabaki kama nilivyo, sitabaki
Oh, yeah.
sitabaki kama nilivyo,
nilivyo, sitabaki kama nilivyo, kweli sitabaki kama,
Sitabaki kama sitabaki kama nilivyo,
sitabaki kama,
sitabaki kama nilivyo, Kama
Hey.
sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Shuka, shuka. Mule mule watu. Pale disi. Amka, amka, jivike nguvu. Sayuni mtumishi wangu, nimekuita kwa jina lako, utimize kusudi langu, wafungue waliofungwa, oh, na mateka huru wao. Ndiyo Bwana nitaenda, ndiyo Bwana nitafanya.
Naujua wito wangu, kusudi lako nilitimize.
Sitikiswi,
Sitikiswi na majaribu, aliyeanzisha atamaliza.
yeah, hata na ujua wito wangu, kusudi lako sitikiswi na majaribu, yeah, aliye atamaliza.
Naujua wito wangu, kusudi lako nilitimize. Sitikiswi na majaribu, aliyeanzisha atamaliza.
Na ujua wito
Naujua wito wangu, kusudi lako nilitimize.
wangu, nili sitikiswi na majaribu, jaribu hata
Sitikiswi na majaribu, aliyeanzisha atamaliza. Nijapopita kwenye bonde, kwenye maji mengi, naimarika kwa nguvu zako, wanitenge mbali. Utaniacha mpaka nifike, utaniacha niaibike. Kwenye giza ukafanyika mwanga, baharini ukageuka njia, na yule dubu ukanipa ushindi, na kwenye makano ya simu nikatoka salama, na jangwani ukafanya kisima, kile kisima, kisima cha uzima, na milango ya gereza ikafunguka, nami nikawa huru, huru kweli kweli.
na ujua wito wangu,
Yeah. Yeah.
nilitimize,
Sitikiswi na majaribu, alianzisha atamaliza.
sitikiswi na majaribu, aliyeanzisha atamaliza.
Yeye na ujua wito wangu, kusudi lako nilitimize.
Na ujua wito wangu, kusudi lako nilitimize,
Sitikiswi na majaribu, no, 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 no.
sitikiswi na majaribu, aliyeanzisha atamaliza.
Oh, oh, oh. Say sitatua, sitatua msalaba.
Hadi Yesu atarudi, nitabaki kwenye zamu langu, sitatua msalaba hadi Yesu atarudi, nitabaki kwenye zamu langu, sitatua msalaba hadi Yesu atarudi, nitabaki kwenye zamu langu.
Yeah, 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 yeah. Say sitatua hadi Yesu nitabaki. Oh, oh, sitatua. No, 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 no. Na ujua wito wangu,
Na ujua wito wangu, kusudi lako nilitimize,
kusudi lako nilitimize. Sitikiswi na majaribu,
sitikiswi na majaribu, aliyeanzisha atamaliza.
atamaliza.
Yes, wimbo wa kwake Bera Kombo, moja kati ya wimbo mzuri sana ukifanywa cover na vijana hawa Habakuki, si ndio?
Ndio.
Hongereni sana. Nimependa pale ulipokuwa unaimba no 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 no, hem parudie pale.
Asante sana.
Ha?
Sawa.
Eh?
Nijapopita kwenye bonde, kwenye maji mengi, naimarika kwa nguvu zako, wanitenge mbali.
Hutaniacha mpaka nifike, hutaniacha niaibike. Kwenye giza ukafanyika mwanga, baharini ukageuka njia, na yule dubu ukanipa ushindi, na kwenye magano ya simba nikatoka salama, na jangwani ukafanya kisima, kile kisima, kisima cha uzima, na gerezani ukanifungua Bwana, nami nikawa huru, huru kweli kweli. Na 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 na.
Ah! Noma sana, hongereni sana.
Asante sana.
Mpo vizuri.
Tunashukuru sana.
Hongereni sana. Kitu ambacho mnakifanya ni kikubwa kwa watu, lakini kikubwa pia kwenye ufalme wa mbinguni. Sawa? Kwa kila sehemu yenu, kwa kila ambacho mnakifanya, mnakifanya vizuri, kwa ubora, na huduma yenu mimi naona ikifika mbali sana.
Asante.
Sawa?
Amina.
Endeleeni tu kunyenyekea kwa mwalimu, msikilize anapowafundisha.
Ndio.
Au sio bwana gitaa? Au sio? Au mnataka mtupe nyingine ya mwisho?
Havina shida.
Hamna shida. Tupe nyingine ya mwisho basi, alafu tumalize na mwalimu.
Ndio.
Okay. Nani hiyo nani?
Hii ya kwetu hii.
Yetu.
Okay. Hey.
Nipandishe juu kwenye uweza, nipate kuelewa mapenzi yako. Nipandishe juu kwenye uweza, nipate kuelewa mapenzi yako. Bwana nipandishe, nipandishe juu kwenye uweza, nipate kuelewa mapenzi, maana kwako kuna uweza, ushindi, mamlaka, kushinda, kushinda nguvu za lawama. Maana kwako kuna uweza, ushindi, mamlaka, kushinda, kushinda nguvu za lawama.
Tunaweza pigwa mawe, kuchekelewa, kudharauliwa, kutemewa mate, kumbe hayo yanajenga mnara. Tunaweza pigwa mawe, kuchekelewa, kudharauliwa, kutemewa mate, kumbe hayo yanajenga mnara. Tunaweza pigwa mawe, kuchekelewa, kudharauliwa, kutemewa mate, kumbe hayo yanajenga mnara. Yeah. Tunaweza pigwa mawe, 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 mawe mnara.
Bwana nipe uwezo wa kushinda lawama, nielewe kwamba haya yatapita. Bwana nipe uwezo wa kushinda lawama, nielewe kwamba haya yatapita. Bwana nipe
Bwana nipe uwezo wa kushinda lawama, nielewe kwamba haya yatapita.
wa kushinda, nielewe, Say Bwana nipe uwezo
Bwana nipe uwezo wa kushinda lawama, nielewe kwamba haya yatapita.
wa kushinda lawama, nielewe mie tunaweza
Tunaweza pigwa mawe, kuchekelewa, kudharauliwa, kutemewa mate, kumbe hayo yanajenga mnara.
kuchekelewa, yeah. Say tunaweza pigwa mawe, pigwa mawe, mawe,
Tunaweza pigwa mawe, kudharauliwa,
kutemewa mate, kumbe hayo yanajenga mnara. Say tunaweza
kuchekelewa, kudharauliwa, kutemewa
kudharauliwa, kutemewa mate,
Yes. Bwana, safi sana, safi sana. Nipe tano. Safi sana. Hongera sana. Bwana, mimi niwashukuru sana.
Asante sana.
Nimefurahi sana na tumaini mtu ambaye anatazama kwa muda huu na yeye pia amefurahi, ameenjoy. Good performance, good energy, kipawa, vipawa vikubwa ambavyo Mungu ameweka ndani yenu, azidi kuvibariki, au sio?
Amina.
Sawa. Sasa tutaenda kuzungumza na mwalimu kidogo alafu tuachane. Mwalimu karibu. Karibu mwalimu. Sasa mmoja hapo atampisha mwalimu. Tumpishe mwalimu sasa. Mwalimu vaa ile pale.
Chomoza, a hub of hope.